Kipindi kabla ya Yesu, Mungu hakulidhihirisha jina lake kwa uwazi au kwa utimilifu. Mungu hakulitoa jina kwamba hili ndilo jina langu kamili, really direct. So when you see he was going to Abraham, na baada ya Abraham kumwona Mungu akasema this is Jehovah Jireh, Bwana mtoaji. And when God revealed it to Moses kwamba nitawaponya magonjwa, is where Moses called God Jehovah Rapha. Musa alipokutana na maadui wanapigana vita, alipomwona Mungu anashinda, is where Jehovah Nisi, Mungu ndiye bendera yangu. Wakati Mungu anasema na nabii Ezekieli, Mungu akamwambia am Jehovah Shammah, Mungu ambaye niko kila mahali. Wakati Mungu anajifunua kwa Gideon kwamba utakwenda kuwapiga wa Midian, akajifunua akasema mimi ni Jehovah Shalom, nitawafanyia amani. Wakati Mungu anaongea na Isaya kwamba nitaleta ukombozi juu ya ulimwengu, akasema am Jehovah Medesh, Mungu wa ukombozi. Wakati Mungu anaongea na nabii Yeremia anapolalamika, Mungu, mbona taifa lako linapotea? Anamwambia am Jehovah Tsidkenu, ni Mungu wa haki, God of justice. So you can see there was no direct name of God. Mungu alikuwa anajifunua au anafunua jina lake. You know the meaning of name is character. Hallelujah.
Amen.
So Mungu alikuwa anafunua character moja baada ya nyingine kutokana na uhitaji wa wakati ule. When Moses was speaking to God, ni kweli alikuwa anaongea kwa ukaribu na Mungu, alikuwa na Mungu anaongea naye kwa haraka, lakini Mungu hakujifunua kwa uwazi wote kwa Musa wala kwa nabii yoyote. That's why John anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Anamalizia kusema Mungu mwana wa pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. So John was trying to explain kwamba yuko Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, huyu ndiye aliyekuja kumfunua Mungu wazi wazi. Kwa nini Yesu Kristo ndiye aliyemdhihirisha Mungu kwa uwazi? Kwa uwazi. According to Barnes Commentary Bible, anasema Jesus had intimate or full knowledge and revelation of God. Hallelujah. Kwamba Yesu alikuwa na ufahamu kamili wa Mungu. Ufahamu nini?
Kamili.
Kamili au mafunuo kamili ya Mungu. Kwa nini? Where Jesus come from? Hapo mwanzo kulikuwapo na neno alikuwapo kwa.
Neno. Mungu.
So Jesus was too.
God.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 6:46 anasema si kwamba mtu amemwona Baba. Yesu anaongea. Ila yeye atokaye kwa Mungu, yani yeye mwenyewe Yesu ndiye aliyemwona Baba. So because Jesus was coming from him, from God himself, he was able to tell all characteristics of God.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why Bible inasema kwamba Yesu ndiye aliyemfunua Mungu kwa uwazi. That is theophany. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So kilichokuwa kinazuia Mungu kujifunua kwa watu katika nyakati tofauti tofauti kilikuwa ni ukosefu au kutokumjua Mungu katika ukamilifu. So when you want to know God, you must have knowledge of God in Jesus. Kitabu cha Filipi 2:9 mpaka mstari wa 11 anasema, kwa maana Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kwa vitu vya mbinguni, vitu vya duniani, hata vya wapi? Vya chini, ili katika yeye kila ulimi upate kufanya nini? Kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana kwa utukufu wa Baba. It means that Mungu aliona kwamba kwa sababu Yesu ana full knowledge of me, he can reveal me.
Yes.
Ndio maana akalitumia jina la Yesu kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Mungu. Huwezi ukamwelewa Mungu pasipo kumwelewa Yesu Kristo.
Yes.
Huwezi ukamwona Mungu Pasipo kumwona Yesu Kristo. Nisomee Yohana 14:6.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Endelea.
Kama mngalinijua mimi,
Yesu anasema kama mngalinijua mimi,
mngalimjua na Baba.
mngalimjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua.
Haleluya.
Amen.
Anasema nini?
Tangu sasa mnamjua.
Na tena
Tena mnamuona.
So Mungu ameonekana hajaonekana? Kupitia nani?
Yes.
Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. So usiwe na picha kwamba kumuona Mungu nataka nione sura, umbo, nataka nione miguu. No. You have to carry knowledge of God through Jesus Christ.
Yes. Yes.
That is how you can know God. Na ndivyo Mungu anaweza akajidhihirisha katika ukamilifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So hichi kitu ni muhimu sana. Let me tell you, hichi kitu ni muhimu sana. Kwa sababu manabii tunaowasoma walifanya vitu vikubwa. Walifanya miujiza mikubwa, wakina Elisha, wakina Elia, wakina Musa. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 1:10 kwamba katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. So even the prophets ambao wanasema nilimwona Bwana, wakina Isaya, walikuwa wanatafuta tafuta how God is. Lakini wewe unao neema ya kufunuliwa kwamba Mungu yuko katika hali hii. Mungu yuko katika uwezo huu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana kupitia Yesu Kristo unajua kwamba Mungu anaponya.
Amen.
Kupitia Yesu Kristo unajua kwamba Mungu anaokoa. Kupitia Yesu Kristo unajua kwamba Mungu ni mfariji. Kupitia Yesu Kristo unajua kwamba Mungu ni furaha yangu. Kupitia Yesu Kristo unajua kila kitu kimefanywa kupitia yeye.
Amen.
This is a manifestation of God. Udhihirisho wa kimungu katika ulimwengu.